Wanaume wanasema wasivae, usivae hivi, usifanye hivi. Kama wewe hutaki yeye akwambie vile utavaa, na mbona nyinyi basi hamtakagi kuacha simu pia?
Ati tuache simu.
Simu.
Tuache simu.
Kuangalia simu za hawa wazee.
Ah, lazima tu keep on track, tu keep on track.
Sio ni
Emoji bado.
Unajua? Okay, sisi madem tunajua tukitaka yule boy na hata maybe ako na girlfriend, tunajua njia. So mimi nikiangalia simu yako nione, ah, huyu naye ni kama anakukatia. Babe, hii ah ah. Hii, ah, ah.
Kwa hivyo saa zingine maboys wanakuwaga innocent, yeye ametumia tu message, anaambiwa shati ndio hizi zimekuja new arrivals.
Lazima tu keep in track. So
Kumbe ni njia nyingine ya kuingia.
Si ndio?
si ndio si tunajua hizo njia.
Kabisa.
So nyinyi mkiangalia simu si insecurity, ni just ni vetting.
So lazima Sales. Since tunataka kuangalia, babe huyu, huyu achana huyu achana Huyu vile anakuja.
Huyu achana yeye.
Lakini unajua unaweza unapigwa simu ya kikazi.
Tunataka kuwasaidia in short.
Ati
Unaweza wewe ameitwa Lovely na hata mimi aniambiangi Lovely mom.
Manze.
Anze kumpigia.
angoja, atumemsave aje direct, nataka kusikia. Atumemsave.
Lovely mom. Ama babe mom. You see?
Nani una save babe?
Unajua na ile majina mazuri, ile majina
Mbona na save mama yako kama babe mom? Nani ana
Nani ana save?
mzuri.
saving mama yake kama babe mom?
Unajua mtu alikuleta hapa duniani. Na lazima ufurahie. Unaona, lazima ufurahie pia ukimwita majina mazuri, ataitwa na nani ukikosa kumuita?
Si ataitwa na bwanake?
Ngoja. Wewe umesave mama yako babe mom.
Ai.
Mimi my mom nimemsave love.
Oh, umesave love. So pia inaweza leta shida.
Love. Pia bado inaleta shida, unapata dem akikuja pate like
Si uandike basi love 1 na love 2.
Ama lovely mom. Ama
Hivyo.
kwani nikisave love kuna nini mbaya?
uandike tu kitu.
It's just a name.
So, where do you agree that kama tunakuwa insecure basi, we kwanza, first of all, we ni kama nini? Mkoloni hapa unaambia hivi, demu yako vaa hivi, fanya hivi nini?
Kitu ya kwanza, mi bibi yangu akitoka pale kwa nyumba madem yangu, lazima kitu ya kwanza avae decent. Si ati avae ka kitu ambako kamefika, anaenda kuonyesha na nishaona mimi unaenda kuonyesha nani sasa huko nje?
Sasa we vile ni myang Mwangi. We ni myang sana kwa unakuwa na restrictions kama hizo.
Kwa hivyo
Si ndio?
Utakosa bibi wewe.
unasema
Ah ah. Mimi na bibi.
Utakosa bibi. Bibi.
au uko
So lazima akitoka kwa mlango, mbona lazima I have to question, mbona unavaa hivi?
Lakini hivyo hivyo basi.
Yaani we ni myang hivyo na unaongea hivyo?
Jia nini?
Hivyo hivyo basi anaweza angalia simu yako unaongea na nani hivyo hivyo pia.
Bibi yangu.
Ya nini?
Ya nini? Mbona angalia simu yangu?
Simu yangu ni simu yangu.
Kila mtu akae na simu yake.
Tumalize story bwana. Simu ya mwanaume isishikwe.
Basi.
Na
Lakini wewe unataka
Yangu isishike.
mbona mnataka kushika yetu?
kushika yangu.
Yake.
Sawa.
Ngoja hii story inamalizwa pale.
Na yako na wewe.
Hatumalizi, ndio tumeanza.
Yako sitashika na yangu naye usishike.
Kila mtu akae na mambo yake.
Sasa usipotaka kushika yangu ndo nitashangaa kwa nini hutaki kushika yangu.
Ehe. No wonder.
Unakata kushika yangu juu hutaki nishike yako, juu nitapata mavitu mbaya mbaya hapo.
Lakini nyinyi nyinyi mnasingizia sana kuchukua, muangalie zetu na yenu hamtaki iangaliwe.
Na saa hiyo
Hamtaki? Wacha nikwambie kitu moja.
Double standard.
Kitu moja ni hivi. Unapata wanawake wengi wakati ambapo mko naye pale kwa nyumba. Chunguza sana. Utapata wakati simu yako wewe itakuwa hivi lakini yake itakuwa hivi. Mbona muweke simu zenyu zikuwe ziko upside down? Kwa nini? Maana alafu ziko silent.
Haya.